Chuoni niliyempeleka mwanzo alikuwa anasomea mambo ya ualimu wa day care, na baada ya kusoma pale aliporudi likizo tarehe 17 Desemba ndio sasa nimeanza kupata hali yake imechange kiafya. Na nilipoangalia hali ya kuchange kiafya, hapo ndio shida ilianza kunipata hofu mimi kwamba kwa nini amebadilika kiafya. Na ndio maswali yalitokea pale sasa kuanza kumuuliza ni nini kilichokuwa shuleni kule, kuna ugumu gani? Ni masomo ndio magumu, ni mafunzo ndio haipo? Wewe sema kile kilichoko ndani ya moyo wako, kama kuna uwezo wa kukusaidia nikusaidie.
Mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hapa tupo kwa kina Margaret Moses ambaye alijinyonga, na sababu kubwa nimeweza kuzungumza na wazazi wake, lakini pia nimezungumza na viongozi wa eneo hili, na hapa ni kitongoji cha Mitaro, ni kata ya Kimnya wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo mtoto Margaret alijinyonga, na sababu kubwa inayozungumzwa hapa ni swala zima la shule, na baba yake amezungumza mengi kwamba Margaret alikataa shule ya walimu waliompeleka awali, na baadaye Margaret akasema kwamba haridhishwi na chuo ambacho alipelekwa na wazazi wake. Baadaye Margaret akaongea na mzazi wake, basi akatafutiwa shule nyingine ya kwenda, lakini ambapo majira ya saa 11 binti Margaret alijinyonga, na ndipo basi Wasamaria wema wakakimbia kuja kumwokoa, lakini baada ya kufikishwa hospitalini akakutwa tayari ameshafariki. Siku hii ya leo tumesema tufike kwa kina Margaret kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kwamba ni kipi kilichopelekea Margaret kuweza kujinyonga, na tayari mashuhuda pamoja na wazazi wake na mwenyekiti amezungumza mengi hasa juu ya kifo cha Margaret. Hii ni Asalo TV Online na endelea kutufuatilia ili endelee kupata taarifa zaidi. Tusikilize kile ambacho wazazi na viongozi wa eneo hili wamezungumza.
Mimi naitwa Moses Sakita wa Sepere. Mimi ndio baba Magdalena aliyepata msiba na mtoto wake aliyeweza kujinyonga juzi siku ya Jumamosi. Mtoto huyu asubuhi alipoamka hakuwa na shida yoyote isipokuwa tu hali ya kukaa kama hajielewi. Lakini pia nilimuita asubuhi hapa nje tukazungumza kinachomsibu. Nilikuwa nikiulizaga tu siku zinazopita, lakini siku hiyo wakati alisema mambo ya masomo ndio inamsumbua, mimi nikawa tulikuwa tumekubaliana pia, sababu alikuwa anasoma chuo cha Kisongo ambaye alianza mwaka jana mwezi wa 7. Katika kurudi kwake likizo ndio hii shida nilianza kumuona, na pia nilijaribu kumuuliza. Neno aliloniambia alikuwa tu ameniambia nibadilishie shule kwa sababu yale masomo anayosomea kule haipandi. Pia niliweza kumkubalia na tukazungumza naye hadi nikamtafutia chuo, nikapata chuo cha IWAM ambayo iliyoko TPRI, ambaye pia niliomba kule wakaniambia niweze kwenda kuongea nao. Nikachukua fomu nikajaza, ndio nilikuwa napeleka siku ya Jumatatu kule nimuunganishe na ile chuo ili nimuondoe kwenye ile ambaye alikuwa amesema. Lakini kwa bahati mbaya tukiwa pale msiba pale kwa wapi, kapata habari kuwa amejinyonga. Lakini hakuna maneno mabaya tuliongea naye asubuhi, tuliongea na mama yake vizuri na tukashauriana. Mimi nilichomwambia tu ni kwamba andaa nguo, andaa begi, ikimpendeza Mungu Jumatatu unajiunga na ile chuo unayotaka wewe, bora roho yako ipate amani. Asante mheshimiwa.
Kwa hiyo yeye kuna chuo ambaye ulimpeleka mwanzo alikuwa hataki,
Okay, chuoni niliyempeleka mwanzo alikuwa
ambaye alikuwa anaenda kusomea nini?
anasomea mambo ya ualimu wa day care, na baada ya kusoma pale aliporudi likizo tarehe 17 Desemba ndio sasa nimeanza kupata hali yake imechange kiafya. Na nilipoangalia hali ya kuchange kiafya, hapo ndio shida ilianza kunipata hofu mimi kwamba kwa nini amebadilika kiafya. Na ndio maswali yalitokea pale sasa kuanza kumuuliza ni nini kilichokuwa shuleni kule, kuna ugumu gani? Ni masomo ndio magumu, ni mafunzo ndio haipo?
Wewe sema kile kilichoko ndani ya moyo wako, kama kuna uwezo wa kukusaidia nikusaidie. Katika kuongea naye, nimemtumia dada yake, mama yake mzazi, na pia koko kule, hata mpaka nikamtumia mchungaji kumwambia hebu mwambie afungue roho yake aeleze kilichoko ndani ya moyo wake. Hakuweza kueleza, alichokuja kueleza kwamba nibadilishie kombi. Nikamwambia unataka kosi gani? Akasema mimi nikinipatie usuzi pia ushonaji ni sawa. Nikamwambia chagua kile ambacho roho yako inapenda. Akaja kusema nataka ushonaji, na ndio maana ndio nikachukua wakati huo kwenda kumtafutia TPRI ambaye nilishauriwa na mchungaji Godson.
Lakini sasa mtoto kutoka kwenye chuo cha ualimu, wewe kama mzazi ulipokeaje na kutaka kwa mambo ya ususi? Na kule umeshalipa hela.
Okay, wakati nilipomuunganisha na shule mimi nililipa nusu tamu. Sasa wakati alikuwa shule ikifunguliwa Jumatatu ambaye ni leo, ndiye alikuwa apeleke zile pesa zilizobaki. So kilichokuwa kinamsibu sana mtoto ni ya kwamba baba utatumia pesa zingine zaidi na tayari zile zimeenda na mimi sikupata faida yoyote. Sasa wakati nilipomsikiliza hivyo, nikaona akirudi chuoni kwa hii hali anaweza enda kuzidiwa zaidi ama akapata shida. Na mimi nikaamua kujishusha ili nimuelewe, ili kumuondolea ile hofu yake.
Kwa kuna ugomvi wowote kati ya mtoto na mzazi?
Hatuna kabisa, ni ile tu kwamba amekuwa anapenda kukaa peke yake tu, ile kukaa peke yake tu. Sasa nilipoona hiyo ndio nikamuuliza, hatuna ugomvi yoyote.
Kwa majina naitwa Baraka Larinyo Molel. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Huyu ni mdogo wangu aliyefariki. Kwa kweli tukio hilo lilipotokea, sisi tulikuwa nyumbani, tulikuwa tunajiandaa kwenda kwenye msiba ambao ulikuwa umetokea huko chini kwa Wavi, ambao diwani wetu ndo alikuwa amekufa. Lakini baada ya kuwa nyumbani pale, tukasikia watu wanalia. Kusikia watu wanalia, mimi nikatoka nikakimbia huku. Kufika hapa hivi nikapata mtoto ametolewa hapa nje, alikuwa amejinyonga, amelala hapa chini. Sisi hatukuangalia, tulichukua jukumu la kumchukua mtoto, tukamkimbiza, tukaenda hadi huko chini tukapata pikipiki, tukampeleka hadi hospitalini. Hospitali ambayo tulimpeleka ni Chungu. Tulipofika pale Chungu, dokta akamwangalia mtoto, akaona mtoto alishakufa tayari. Tukachukua jukumu la kumtafuta namna ya kumpeleka polisi, tukachukua taarifa ili tuone namna ya kwenda kumhifadhi. Tulimchukua pale, tulienda pale polisi, tulifika tukachukua kibali, tulipopewa kibali tukampeleka pale hospitali ya Seliani. Tulipofika pale hospitali ya Seliani tukakutana na madokta pia bado wakamwangalia, wakahakikisha kama ni kweli amekufa, wakamuona kweli amekufa tayari. So sisi tulifika pale, tuliambiwa kwamba sisi turudi nyumbani maana mtoto tayari amekufa, tukarudi.
Ore nanu naa kaji Saiguran Loisulie Ole Sefere. Ore pikitum ena bae naa enukare kitii tiauluo e Wuapi. Ore enapitai oltung'ani naaduo nkalo enkaburi, mee nikijo yiok kiwuonu ang' nelikini taata yiok tenkoitoi metaa kake ore ena kerai Ijumaa, ore nanu paadol jioni jioni, afya yake hairizishi. Ore naa neeku netaa naa nejia metaa nejia ikununye.
Kama mzee.
Eitu yiok kining' olarrabal otii enaboo loji erakitai shule eitu. Ore ena tare taata nikitii majira imebadilika. Etaa ore shule netaa hiari toonkera. Mekure etii enapa bae naji lasimaki amu tenilasimaki meeta naa nyoo nintobira. Amu ore naa apa eetae apa eng'udi kake mekure eoshi enkerai tena tare. Etaa teneoshi etaa entaboi. Ore nanu entoki najoki intoiwuo oonkera, enchaaki njijaribu aawuo tenebo oonkera naa amu ore naa dii elimu naa sidai elimu tukul, metii enkae toki nanyanyukie elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha wa mwanadamu. Kake tening'uraa naa mekure enyor inkera atua elimu. Mayiolo ajo ketiai imina enkoitoi.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Lesika, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mitaroni, kata ya Kimnya, kijiji cha Kimnya.
Tulipokuwa kwenye msiba kwa Wavi, nilipigiwa simu na Karanja John kwamba kuna mtoto hapa amejinyonga. Niliposikia kwenye msiba huo sikuendelea kukaa, kiukweli nilitoka na nikachukua usafiri ya bodaboda, nilikimbia mpaka Ngaramtoni. Kufika hapo kwa Dr. Chungu nikamkuta pia kumbe mtoto ameshafariki. Lakini wao wakawa wanamkimbiza Mount Meru, kumbe tayari mtoto ameshafariki. Kabidi sasa nikapitia polisi, tukarudisha ule mtoto mpaka kituoni. Tuliingia kituoni, baadaye polisi waliingia, walitusaidia kweli, maana alitupokea tukapata msaada. Baadaye tukaangalia, daktari alithibitisha kwamba mtoto amefariki. Lakini hapo hapo tukamchukua tukampeleka Oltumet na nikamchukua tukampeleka Seliani kwa ajili ya kumhifadhi. Madaktari pia walimkagua, amehakikisha kweli kwamba amefariki. Lakini baadaye tuliendelea kuchukua utaratibu, tukaja na maaskari kutoka Ngaramtoni mpaka eneo la tukio. Maaskari walifika hapa, waliangalia. Walipoingia walikuta kuna kamba, amechukua viti viwili akakanyaga na mguu huu, akakanyaga na mguu huu, akaweka mtandio, akajining'iniza. Baadaye akatengua zile viti. Baada ya kutengua ndio sasa akafariki. Lakini madaktari na maaskari waliingia ndani, waliendelea kukagua kama kuna ujumbe wote ambao mtoto atakuwa ameandika. Alikagua kwenye chumba ambao mtoto alikuwa analala, akatafuta, hamna. Lakini baadaye sasa maaskari wakaondoka, tukaendelea na maombolezo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumtumaini Mungu na kumwomba, kwa sababu kwenye kitongoji hiki kumekuwa na matukio mabaya ambayo hairidhishi. Lakini pia tutazidi kumwomba Mungu, maana Mungu ndiye anaweza yote. Labda tu kikubwa hivyo, kikubwa kitakachotusaidia kwenye kitongoji chetu, baada ya hii msiba kuisha, tutapanga pia utaratibu ya kuandaa kikao cha kitongoji kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume wote, pia kwa ajili ya kuhamasisha, na ikiwezekana kikao hicho tutachanganya wazazi pamoja na watoto ili pia kuwasaidia, na tutawaalika pia watumishi wa Mungu kwa ajili pia kuja kutufundisha, maana tukifanya hivyo nafikiri pia itasaidia. Maana mtu anapenda tu akijinyonga, lakini nafikia wakati anahitaji kujiokoa, lakini haitawezekana. Kwa hiyo kikubwa tutaendelea kuhamasika, lakini pia tutachukua hatua ya kutafuta mkutano ya watu wote pamoja na wazazi.